Mzigo wetu unaanza hapa sasa. Kuna huyu mshikaji Rasta, yaani huyu Rasta ni kwamba amemtumia dada wa watu na anamcheka kinoma. Huyu dada akawa anamwambia aisee, Rasta naomba nioe, lakini Rasta akamwambia hapana, nikuoe wewe? Hebu sikiliza Rosetta, siwezi kukuoa mwanamke kama wewe. Kwanza wewe ulishazalishwa, kazi yako tu ni kuzalishwa. Huku nako tunakutana na mtoto wake huyu Rosetta, anawatazama huko jinsi mamake anavyolalamika kwa huyu mwanaume. Akamwambia sikiliza wewe Rasta, hebu naomba nioe mwenzako, unanizalilisha ujue. Hebu tuende bwana, hata kama ndoa ya mkeka. Rasta akatamani kukimbia, lakini bidada akamwambia hapana, wewe lazima unioe tu, yaani kilazima lazima. Huku nako mtoto anacheka, anasema da, kwa hiyo analazimisha mtoto wa kiume amoe, ila huyu mama bwana. Kumbe mamake kana anaingia huku, akakuta kanachungulia dirishani, akaambia wewe sikiliza Abumchi, Abumchi una shida gani wewe? Ni katoto kake kanaitwa ka Abumchi. Huku nako town tunakutana na mshikaji mmoja anaitwa Femi na yuko na mpenzi wake, anamwambia ndio upikaji gani huo? Bidada akamwambia si unakatakata hapa nyanya, kwani kuna shida gani mpenzi wangu? Asikiliza, wewe mpenzi wangu wapi? Hebu toka hapa bwana, hakuna cha mpenzi wala nini. Jana tu nimelala na wewe umekuwa mpenzi wangu, unakuja jikoni. Hey, jamani mpenzi, kwa nini nisingie jikoni? Wewe mpumbavu nini? Hebu sikiliza, ondoka hapa. Basi unaambiwa kwamba umshikaji Femi ni ampenda sana kutumia wadada wa watu na kuwafukuza. Basi hapa huwezi amini, akaamua kumtimua udada. Sasa udada akawa ametoka zake, akasema da, hivi huyu wewe ngoja kwanza nirudi. Akawa kuna kitu amekisahau. Sasa kwa bahati mbaya anarudi, anakuta mlango umefungwa, anagonga lakini mlango haufunguliwi. Jamani wewe Femi, fungua basi, mbona unanifanyia hivyo mwenzio? Haya, mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na aka ka Abumchi kapo kanafua zake nguo. Mama anakuja akamwambia, hey, sikiza Abumchi, hakikisha unafua nguo zinatakata mama. Kwa hiyo mi vipi kuhusu chakula, maana njaa inaniuma. Mama akasema kuna chakula kiko humu. Ah, jamani mama asante, hiki ni chakula changu jamani. Mama asante. Mama akasema we mpumbavu nini wewe? Unafikiri hicho ni chakula chako? Hichi chakula nampelekea mchumba wangu, nampelekea ba mdogo wako, sawa? Siwezi kukupikia chakula mimi kama hiki. Sasa huyu mama anamchukia sana huyu mtoto. Yote anamchukia huyu mtoto kwa sababu babake alimtelekeza. Sasa Abumchi anaingia zake jikoni, anashangaa masufuria anamcheka. Jamani, ai, mambo gani haya sasa? Masufuria ananicheka, chakula kumbe mama amekibeba nampelekea mpenzi wake. Maskini ya Mungu, anafika hapa anamkuta mpenzi wake na mwanamke mwingine. Anamwambia, we Rasta, vipi sasa? Rasta, unanisaliti? Yaani kuna mwanamke mwingine, mimi nakuletea chakula na kupambania. Rasta akasema, huyu ni ex wangu. Ex wako? Nani ex wako wewe? Sikiliza. Wewe, mimi sio ex wako, mimi ni mpenzi wako na wewe lazima nioe tu. Yaani lazima tu nioe. Tena huko na mwanamke mwingine, sikiliza, mimi utanioa tu. Mshikaji akasema, sikiliza mpenzi wangu, yaani huyu hapo ni ex wangu kama nilivyokuambia, sio mpenzi wangu. Rasta akana analalamika pale, anamwambia wewe unaniharibia mapenzi yangu. Hapana mpenzi, sikiliza, nilikuwa nimekuletea ka ugali haka maskani kwako. Mshikaji Rasta akakataa, akasema shika, kananukia, kananukia. Huyu bidada akasema wewe hebu toka hapa wewe, sikiliza, kaa pembeni bwana, huyu hapa mimi ni mpenzi wangu toka muda, kwa hiyo nakuomba tuachie, yaani tuacheni tu sisi tukale bata. Da aisee, du Rosetta anarudi zake nyumbani, amechukia ile kinoma, yani amefyumu vibaya mno. Mpenzi wake amekikataa chakula. Haiwezekani, kwa nini mimi wanifanyie hivi? Yani kila mwanaume anayempata ananifanyia vibaya, yani mimi nimechoka. Lakini akatoka akamwambia mama, tangia lini unampelekea mwanaume chakula, kwa nini asije kula hapa? Wewe mtoto unanifundisha mimi? Huwezi ukanifundisha mimi. Lakini akatoka akasema sio vizuri, lakini hivi mwanaume unampelekea chakula. Haya, mida usiku sasa, muda wote bidada anajilalamisha tu, haiwezekani, haiwezekani. Mtoto akamwambia mama, inawezekana tu, kwani wewe yule ndo ulizaliwa naye? Hebu sikiliza, achana naye. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na mshikaji Femi. Sasa mlango unagongwa, ni kale kadada ambako alikakataa. Kaka anaingia kwa kulazimisha, wewe nini shida ni? Jamani kipenzi, sikiliza mabuba, nimekuja tu enjoy. Si unajua wewe ngoja niende chumbani. Uende chumbani wapi? Mshikaji akana kumkatalia huyu bidada. Sasa sijui chumbani kwake kuna nini. Akamwambia hebu sikiliza, hebu endelea tu na mishe zako sawa, hebu nenda bwana. Bidada akaforce kuondoka. Sasa mwamba akasema haya, utaenda kujikutia mwenyewe huko huko. Anakuja huko anakuta kumbe mshikaji alikuwa amezamisha pisi nyingine. Wewe nini kitandani kwangu? Akacheka kishenzi. Ananifurahisha yani. Kumbe mtu mwenyewe mbaya kama nini wewe, una uzuri wowote ule. Hebu toka chumbani kwangu huku, mpumbavu wewe. Sasa sikiliza na kutoa hivyo hivyo na nguo zako hivyo hivyo. Bidada alitolewa hata wigi hajavaa, akasukumiwa huko. Mshikaji yuko bize tu na kahawa. Bidada akasema jamani, pochi yangu, pochi yangu kuna nauli. Ah, pochi yako hii hapo, usirudi tena hapa.
Huku mwamba anaendelea kuenjoy tu. Yaani mwamba yuko taratibu. Anakuja bidada hapa anamwambia, "Eh, Femi, kumbe wewe ni malaya hivyo." Femi akasema, "Wewe vipi? Mimi na wewe tulishaachana. Sasa nini kinachokuuma? Yaani unatumia hata akili." Bidada ikabidi akae chini aanze kumwomba msamaha. Huyu bidada sasa huwezi kuamini, anaitwa Belinda. Belinda akawa anamwomba msamaha hapo, lakini mshikaji akamwambia, mimi siwezi kukusamehe kwa sababu siko na interested na wewe. Yaani mimi si, yani siko kabisa na wewe, yani sikutaki. Huku nako bidada simu inaita. Sasa hii simu iliyokuwa inaita sasa ni simu ya madeni, unaambiwa. Oya, mwanamke anapiga mitungi kinoma noma, anadaiwa, yani dunia nzima inamdai ese. Huku nako mtoto amerudi zake shuleni, anamsikiliza mamake, mamake akasubiri mpaka amemaliza pombe mpaka mida ya usiku. Basi mtoto anaingia kimya kimya. Sasa huwezi kuamini. Sasa huyu bidada alipewa dili moja hivi, huwezi kuamini, huyu mtoto anaamua kumuuza. Oya, noma sana. Mtoto akamruka akaenda zake kulala huko. Oya, bidada aliweza kuchapa usingizi hapa hapa. Mzigo unatudondosha mpaka asubuhi hapa. Sasa bidada ndo ameamka, akaambiwa atume picha. Akafika hapa akaanza kumpiga picha huyu mtoto. Sasa mtoto kumbuka alikuwa amelala, akakurupuka akawa anamwambia, wewe mama, mimi sitaki unipige picha. Mama akamwambia, sikiliza, mimi nakupiga picha hizi, unajua nataka nikuposti Instagram huko, nina rafiki zangu wakuone. Lakini mtoto akagundua issue, akasema hapana, mimi sitaki kabisa. Asubuhi inatudondosha hii hapa. Sasa mtoto anataka kwenda shuleni, anamwomba ada. Mama akasema haina haja ya ada, wewe nenda kabadilishe nguo za shule. Kwa hiyo mtoto akawa amebadilisha nguo za shule, akaendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa siku zote akawa anaandika kwenye notebook hapa maisha yake yote yanayoendelea. Mama anagonga mlango, anagundua, anaenda anaficha. Mama anakuja kusema finally, finally, jamani, sasa hatimaye naenda kuwa tajiri. Wewe mtoto lazima niende nikakuuze, kwa sababu wewe kukaa kwangu mimi ni hasara tupu tu. Yaani lazima nikakuuze na naenda kujenga bonge la nyumba. Mtoto akawa anashangaa, why mama nasema hivyo? Kweli akawa anapanga nguo za mtoto. Mtoto akawa anasema mama, mimi sitaki bwana. Anasema wewe sikiliza, acha ujinga, nakupiga vibao ujue. Mimi unanielewa vizuri wewe. Abumchi akawa anagoma goma. Sasa safari ni kuelekea mjini, anaenda kuuzwa mtoto, anaenda kuwa dada wa kazi. Basi hapa mama akawa analipa zake hapa nauli. Suka akasema hapo inabidi ulipe shilingi 15,000. Akamwambia mimi na 13,000. Wakati analipa ada, analipa hapo nauli, aka katoto kakaweza kukimbia. Sasa kwa bahati mbaya kakakimbia, kakafika hapa akakutana na mshikaji. Akamwambia sikiliza, kuna mtu huku yani ananilia, hebu twende bwana. Sasa mzee akawa anasema sawa, nimekupakia kwenye gari. Ehe, nani alikuwa anakukimbiza? Katoto akamwambia ni mama. Mamako. Mshikaji anashangaa, kwa nini sasa umkimbie mamako? Mamangu ni mtu mbaya, yani anataka aende akaniuze. Kwa hiyo sasa mimi sielewi kwenda kuniuza kwa nani. Hivyo mshikaji akamwambia sikiliza, kama mamako ni mbaya basi hebu twende nyumbani alafu nitakupeleka. Hapana, mimi sitaki kwenda sasa hivi. Basi mshikaji akamwomba mtoto waende naye nyumbani kwake alafu atazungumza na mamake. Basi mtoto akakubali, wakafika hadi nyumbani huku. Mtoto akawa anashangaa mazingira, yani ametokea kuelewa. Mshikaji akasema basi hebu tuende nikakuoneshe chumbani. Kweli bwana, anakuja huku chumbani, katoto kanavutiwa na chumba. Akasema kwa hapa mimi ndo ndalala siku ya leo kwenye hiki kitanda, tangia nizaliwe sijailalaga hapa. Mshikaji akasema ndio. Katoto kanapanda juu ya kitanda na kanaanza kurukaruka ise. Basi mshikaji anakauliza jina nani? Abumche. Mshikaji anashindwa kutaja Abumche. Huku nako mama Abumche akasema yani huyo Abumche nikimshika tu yani nitamtandika vibaya mno. Mzigo unatudondosha asubuhi hapa. Abumche anashangaa vitu vya thamani yani hajaivionaga. Mshikaji amemwandalia chai akamwambia wewe Abumche, hebu njoo tupate chai. Kweli wakawa anapata chai hapo. Sasa Abumche akaanza kumuuliza maswali kadhaa. Hivi wewe jamaa unaishi peke yako hapa na hauna mke? Mshikaji akasema ndio, naishi peke yangu na sina mke. Abumche akasema ningekuwa mtu mkubwa mimi ungenioa. Lakini akasema hamna, wewe bado mtoto mdogo. Basi muda huo mshikaji akawa amemwomba namba ya simu ya mama yake. Kweli anampigia hapa, mtoto wangu yuko wapi? Yuko wapi? Nije nimchukue sasa hivi usiku huu. Mshikaji akasema acha pressure, huu ni usiku sawa. Kwa hiyo nakuomba ikifika kesho asubuhi mimi mtoto wako nitakuletea. Kwa hiyo nataka unipeleke, naomba tuongozane wote, mimi siwezi kwenda mwenyewe maana mamangu ni gaidi, atanitandika vibaya mno. Basi mshikaji akamwambia poa, nakupeleka. Asubuhi kumepambazuka kweli, mshikaji akamchukua huyu mtoto na akaja kumpeleka kwao. Sasa huwezi amini, kumbe huyu mama wanafahamiana. Mtoto anasema nyinyi mnafahamiana?
Mzee akauliza, na huyu mtoto atakuwa ni nani sasa? Akaambia huyu ni mtoto wako mpumbavu wewe, ulinisalitigi. Kumbe huyu ndo babake na Abumchi. Anakuja kwa anamwagia maji na anamwambia mbebe mtoto wako muondoke hapa, sitaki kabisa kuwaona, sawa? Mtoto akasema, ah, kumbe ndo babangu, nilikuwa nakutafutaga miaka mingi, hebu twende bwana. Kweli bwana, wakaja huku nyumbani. Basi mzee akaanza kumsimulia mtoto kwamba namna gani niweza kumwacha mama yako, ni kwamba mazingira ya utafutaji ndo yalisababisha wakapotezana. Kwa hiyo ni miaka mingi sana, sio kusema alimsaliti wala nini. Akanamwambia hata hivyo nimemtafuta miaka na miaka mamako sijaimuonaga. Yaani ni miaka kama 15 hivi. Kwa hiyo tangia uzaliwe wewe, mimi hata sijaijuaga kama nina mtoto hivyo tu. Lakini mamako tu tulikutana naye katika mazingira ya utafutaji, kwa akaweza kunipotea katika maisha yangu. Kwa sasa mpaka leo sijaoa kwa sababu nilikuwa na mpango wa kusema nitakuja kukutana naye. Mtoto akauliza, kwa hiyo baba wewe unaishi kweli bila mwanamke? Mzee akasema nilikuwa naishi nao lakini sio wanawake zangu, ni wapenzi wangu tu. Kwa hiyo sasa huku bidada naye anapigiwa simu kuhusu deni lake alilochukua kwa yule bosi ambaye ibidi ampelekee mtoto. Akasema, ah, tajiri, basi nakumletea mtoto sasa hivi, sawa? Yaani nakuletea kesho asubuhi mapema. Mimi mtoto, yani mtoto lazima nimlete hapo. Oya, amemuuza mtoto wake ise. Huyu mama ni noma. Sasa anajiuliza hapa itakuwaje sasa mtoto mwenyewe ndio yupo kule. Sasa bwana nikamchukua asubuhi mapema hii. Huku nako sasa bidada kafunga safari mpaka kwa mshikaji hapa. Akaambia sikiliza, nataka niongee na mtoto wangu mambo fulani hivi mawili matatu, kanitie. Mwamba akasema, sawa, ngoja nende nikakuitia. Lakini alikuwa amelala. Kweli bwana mshikaji anamuita mtoto na anamwambia mshikaji naomba tuzungumzie nje. Mshikaji akasema lakini mkizungumzia ndani hapa. Bidada anafika naye nje huko, anamteka mtoto anaondoka naye. Maana anataka ampeleke kule alikochukua pesa. Oya, noma sana mzee baba. Mshikaji anashangaa, Abumchi anatoka nje, Abumchi na mama yake hawapo. Wako wapi? Abumchi akana analalamika hapa. Why umenileta huku? Eti mama, mimi ungeniacha kule kule, maana wewe unanitesa. Basi mshikaji anakuja kugonga mlango huku. Kumbe bwana Abumchi amepelekwa kwenye kuuzwa huko. Abumchi anakataa, mimi mama siwezi kukaa kule, mimi sitaki kabisa. Sasa mzee anauliza, anamwambia, sasa kwa nini unamfanyia hivi mtoto wako na angali unajua kabisa babake umeshaniona. Sasa kwa nini usingeniacha tu mtoto huyu? Siwezi kukuachia huyu mtoto. Unajua nimemlea kiasi gani? Ah, we mama, umemlea nani we mama? We baba sikiliza, huyu mama hajanilea wala nini, nilikuwa najilea mwenyewe. Ah, sasa sikiliza mama watoto, hebu sikiliza nielewe basi. Akamwambia Abumchi, wewe ni biashara yangu, hebu twende huko ndani. Akamchukua mtoto na akamuingiza huko ndani kinguvu. Mshikaji akawa analalamika hapa. Sasa wewe vipi? Eti. Sasa bidada usiku anakuja kuchukua notebook ya mtoto, aanza kusoma hapo. Mtoto ameandika kila kitu kuhusu kwamba mama alimkimbia baba kwa sababu ya umaskini wa baba. Sasa mama akawa anapitia pitia pale nini, anasoma vitu ambavyo Abumchi anaviandika kwenye notebook yake hapa, diary yake hapa. Oya, analia kishenzi yani. Sasa huwezi kuamini, asubuhi kumepambazuka, mama akabadilisha mawazo. Abumchi anamwambia mama, hicho chakula unataka uniue au? Mama akasema hapana, lakini Abumchi akasema mimi nimeshiba. Ah, wewe umeshiba, unaamka asubuhi kumekula nini? Makaburini au ulikula wapi? Mama akamwambia sikiza, ngoja nionje, sijakuwekea sumu bwana, hebu kula sawa, kipo safi tu. Abumchi akasema hapo sawa, hapo nakula. Yaani Abumchi anashindwa kabisa kumuelewa mama yake huyo. Basi mama yake akamruhusu kila kitu, akamwambia sikiliza, nenda kaishi tu kwa baba yako. Abumchi anasema mama ameniruhusu kuja kuishi kwako, kwa kuanzia leo nitakuwa naishi hapa. Yeye yuko wapi? Ah, yeye yuko huko. Kwa umemwacha na nani sasa? Ah, mshikaji akagundua kwamba da aisee, hebu ngoja nimfuate. Akamwambia sasa Abumchi, wewe utabaki hapa, mimi ninaenda kidogo kuzungumza na mama yako. Abumchi akasema sawa baba, haina shida. Basi twende nikukaribishe. Kweli bwana, siku inayofuata tunakuta mama Abumchi mlango unagongwa. Nani tena wewe? Hebu ingia bwana, mimi nilikuwa nakula. Akaficha chakula. Ameingia ni mshikaji huyo. Mshikaji akapiga goti akamwambia sikiliza, hebu naomba nisamehe kwa yote ambayo ametokea. Mimi sikujuaga kama nilikupa ujauzito na wewe ulinipotea katika maisha yako. Tafadhali Lusta, tafadhali. Sasa Femi akaendelea kupiga goti hapo kumuomba. Sasa wameombana misamaha, lakini bado Lusta bado kidogo yeye hataki ya masuala ya msamaha. Mshikaji akamwambia sikiliza, tayari mimi na wewe ni wazazi, hebu nakuomba turudiane kama zamani, hebu please samahani lakini. Kweli bwana, huwezi kuamini, bidada anamkubalia na sasa maisha yanaendelea kama kawaida. Mtoto akaamua kuwapatanisha wazee na tayari wamerudiana kama zamani. Sasa mshikaji sasa hivi ana pesa tofauti na zamani. Basi bidada akamwambia sasa hivi sitokukimbia tena. Mshikaji akamwambia sawa, Njoo tukae chini basi hapa. Ujue nilikuwa nimekumisi kinoma noma. Basi mshikaji alikuwa amemisi mapenzi ya huyu bidada, na hapa wakana piga story, wanabadilishana mawili matatu, wanapiga story za zamani, wanakumbushana jinsi walivyokuwa wakicheza, walivyokuwa wakirukaruka, akienda disco, akirudi huku na huku. Basi mshikaji anamkumbusha maisha ya zamani, bidada anakubali. Oya, kinachotokea ni kwamba mshikaji amemiss, anampiga kiss moja kali takatifu vibaya mno, na anamwambia kwamba nakupenda, yani sasa hivi sitokuacha tena. Oya, sasa mtoto amefanikisha kuwapatanisha wazazi na mambo yamekuwa mbambam. Oya, dondosha komenti yako hapo. Huu mzigo umeonaje? Tera story wako naitwa DJ Panado, Zela kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe hii channel ya E-Flix Movie, basi subscribe hapo ili kuwa mwanafamilia wa E-Flix Movie. Bye bye.